Every year, during the August holidays, Kawangware Village bursts into action with a children's social event. This event is in the form of a football tournament dubbed Mainstream Sports Academy Peace Tournament.
Mimi naitwa Coach Kadiri, mimi ndio director wa Mainstream Sports Academy. Mimi ni sports administrator.
Anaitwa David Ngige. Mi ni team manager Mainstream Sports Academy.
Hey, hi guys. My name is John Bosco. I'm one of the volunteer coaches at Mainstream Sports Academy. We work with kids from different age groups and from different backgrounds.
Due to the tournament's consistency year after year, MSA Peace Tournament has managed to attract a sponsor. The sponsor this year is Kikkoman Soy Sauce.
Vunja mifupa baba, vunja mifupa, vunja mifupa. Eh. We? We. Sasa kiivo. Umeiva, umeiva ni vile uko na talent wrong.
The tournament, which is on its 7th year, coincidentally falls on the 10th anniversary of MSA.
Tuko na 7 non-paid volunteer coaches na tuko na wale staff kama watatu ambao pia hawalipwi, wote ni non-paid. All the staff hapa ni volunteers.
I'm a great teacher because of football. So those are the things that we have advocate for them. They learn teamwork, they learn discipline, they learn timekeeping, they learn how to lose.
Tulianza Mainstream Sports Academy August 2009. This year tuna celebrate a decade, tunafikisha 10 years.
Mainstream inashukuru sana wazazi pia kwa kujitolea. Si wazazi wengi ukubali watoi kwenda tu mahali wajui ni wapi. Wazazi wetu ukaribia, wanakuja hata kuona hata game, mazoezi. So tuko na partnership poa na wazazi poa.
Niko proud first of Mainstream. Mi ukuja, mi support the games they go. I'm always there. When nikipatikana saa ile siko job ninakujanga. So I motivate them and I'm a regular parent here.
Wazazi wameweza kutusaidia sana kuanza kugroisha team juu unakuta hao ndio kuja kutusaidia kama kuosha uniforms, wanakam kutusaidia saa zingine hata kupika. Unajua pengine tuko na chakula tumedonatiwa, wanakam kutusaidia kupika. Pia wameweza kuwa wakiambia wengine kuhusu Mainstream Sports Academy, na imekuwa ikitusaidia sana kuwa tunaweza pata wazazi kila weekend, hatukosi mtoto anataka kujoin Mainstream. Zaidi ya hiyo pia niko na staff wazuri sana ambao wanafanya kazi kama wamejitolea.
So Mainstream ukiona talent si ushikanisha watoi na chuo fulani kadhaa. Bado makocha hizo machuo ukam anajiangalilia talent yeye bado anataka. Hapo unaweza angukia mtu huyu angukia anapata alipi school fees yote, mwingine analipa school fees nusu. So ball ina nurture differently.
Tumework na secondary schools ambazo tunapeleka vijana wetu mahali wataenda kusoma, ambazo unapata mara wanapatiana full scholarship, wanapatiana half scholarship na wanapatiana partial scholarship. So inakuwa ni rahisi sisi kuongea na wale wachezaji ambao wako na kipawa kwa mpira na pengine hawana, pengine hata kama ni school fees ama wazazi wao hawajiwezi.
So the program was started by former players and current Premier League players.
We have been assisting him in bringing up our kids to give them a better future.
Tulianza kama after school program, tuli come together kama former players, both Premier League na international, tukaamua to give back kwa community yetu. Hatukuwaga na activity ya mayouth ambayo inaendelea na children kwa hii uwanja yetu, so tulianza kama activity after school program.
We started with 10 kids, bare chest, bare feet, okay, with one ball. But now we have a lot of kids. We have almost, when the schools are closed, we have between 150 to 200 kids. When the schools are opened, we train on Saturdays, we have about 80 to 100 kids.
What I like about Mainstream is that the coaches are motivated. They are there for the children. And hakuna time ya kubembelezana. Ni tucheze ball, we take care of our environment, school, na pia sisi wenyewe. So I think it's an academy that other parents who want to join, you can come and support Mainstream.
Tuliweza kuta hii uwanja iko in very bad shape, ilikuwa imemea nyasi, nyasi zilikuwa zimejaa uwanja, so ilibidi kwanza tuanze na clean up. So clean up ndio ilikuwa kitu ya kwanza kufanya, ndio tukaweza kuweza kupata sasa ile nini ya community. Community wakaweza kututrust, wakasema kweli tunaweza fanya mambo ya community nao.
Sisi ndio huwa tunashughulikia mambo ya hii uwanja kwa vyovyote vile, sababu hii uwanja ni ya community.
Ile challenges tulipata tukianza, tulikuwa na wazazi ambao hawakuwa wamezoea watoi wao kwenda kucheza mahali ball. So walikuwa wanaogopa, walikuwa wanaona kama watoi wakienda wanaweza anza kutumia drugs, wanaweza kuwa wakifanya mambo mbaya juu hatukuwa tumeanzisha kitu kama hiyo hapa. So basically tuliweza kujaribu tu kuongea na wazazi, tukawaambia tujaribini tupatie watoi wenyu tuweze kuanza kuwa train ball, tuanze kuwapatia experience ile tumelearn kutoka hizo vilabu za Premier League na wale ambao wamepata international exposure.
Initiative ilitolewa na the coaches, wakasema we need to at least for the team to get shape, we need to have a uniform. So me as a parent, I did my part, and I've been advocating for the coaches to call the parents. We have a meeting and support the team in terms of uniforms and everything that the team needs. So I've been there, I've advocated for that, and I'm still advocating and I'll still advocate.
So after 3 years of existence tuliweza kupata marafiki walikuwa wanakuja kututembelea, na pia tuliweza kupata post election violence. So kwa post election violence kuna rafiki yetu anaitwa Takumi Kishi aliweza kukuja, ndio akatuweza kutoka Japan, alikuwa amekuja kama volunteer hapa Kenya. So Takumi Kishi ndio alikuja na idea ya kufanya peace tournament.
Yeah, actually, we already started sell products, Kikkoman product, to Kawangware area. And then this organization, Mainstream Sports Academy, also supported by a Japanese before. And then he is my friend. So he invited us to sponsor this event.
Vile ilipoanza tuliweza kuwa na challenges ya kupata sponsors juu hatukuwa tumejijenga vizuri kwa community, yani iko imetuamini. Tulikuwa tunaomba omba tu watu, tuseme watu wanaleta balls, watu wanaleta uniforms, tunaleta vitu kidogo kidogo ambazo zilikuwa zinatusaidia ku run tournament. Unapata watu wametoka kwa families ambazo ni very humble, unakuta wazazi wanatumia drugs ambazo ni za injection, unatuma wazazi ni drunkards, unakuta wengine wanaishi na physically challenged parents, physical challenges, na unapata wengine pengine wanaishi na grandparents, na tuko na pia orphans.
You know, in mtaa Kawangware, it's well known with crime, and our youth have been wasted with crime and drugs. So when Kadiri started this program, we have been with him all the way. We have been assisting with balls, uniforms, and sometimes transport when needed.
Tukianza tournament ya 2013 tuliweza kupata, tulikuwa na trophies zile tulikuwa tumeshinda kitambo, ndio tuliweza kuanza nazo. Zaidi ya hizo trophies tuliweza kupata watu wanatusaidia na kama kulipa maref, na tulianza tu na categories mbili, tulianza na under 11 na under 13.
For the last seven challenges. It has been also a learning process for us because we interact with children and different children as we educate them on the good ways of respecting each other before they open school.
So over the years tumeweza kuongeza under 19 na tukaweza kuongeza under 9, na tuna hope next year tunaweza kuongeza under 20.
For the fields under 9, we use a smaller field. This is for the children. We don't want them to tire more because they are learning. They are still not yet advanced. And for the bigger ones that they are the under 9, 13 and under 16, for them they use a whole field. For the under 9, we don't strengthen more on the rules, but we emphasize on working and respecting each other. This is to help them grow while understanding every person has a different role to play in the match.
Mainstream Peace Tournament ilianza 2013. This is our 7th year.
First time ilikuwa inaitwa Peace Tournament peke yake. Lakini this time tuko na sponsors, inaitwa Kikkoman Cup 7th edition MSA Peace Tournament.
Mimi na represent Brothers FC kutoka Kibera.
Naitwa Coach Soria Moenga, coach wa Vintage Talent Sanka, inatoka Kasarani.
Mimi naitwa Marco Tieno na represent Kasa. Nimekaa na Vintage Talent Sanka under 13 na under 16.
My name is Elvis Otieno, representing NISA as a coach. NISA is a community-based club in Ngando.
Naitwa Jush kutoka pande za Kasa. Tuko na under 13 hapa na under 15 hapa ndio nacheza hapa.
Okay, my name is Mary. I'm from Ruiru. The name of our team is Hearts of Ruiru. Today we brought two teams, two categories, under 13 and under 16.
Mi naitwa Coach Rama. Mi ni team manager wa Aston Roma Sports Academy. Tunatoka Kawangware, Coast, best Coast.
So right now we have under 9, we also have under 11, we have under 14, 15, and also the senior team. So we appreciate the organization for coming up with this initiative so as to nurture the talent in the grassroots.
Tumeona maajabu kwa hii uwanja. Toddlers, I will call them so, doing very well. They have the talent, they are showing what they have. Na sasa inaweza kuwa kutapiwa from this age. If now facilitated, this is an individual's effort, ama a group of people. Now we would like a certain aspect of people sasa wakuje kati.
We are here partnering with the Mainstream Academy and Kiko Soy Sauce, the people who have made this event a success.
Of course, we want to satisfy the kids, and then not only sports, not only food, but we want to combine food culture and then sports, and then we want to support Kenyan development of the even food industry.
As an official, I have realized there is more, we need more of these tournaments for the children during off-season when they are not in school. I have realized the tournament is growing big. It now needs to be increased to other areas or bring more teams from different areas to one venue. This will help them, the children have more exposure and learn about other children from other different localities.
We want to expand not only Kawangware area, but Kangemi, even Kibera, Pipeline, those areas. We want to expand similar events with sports, Kikkoman, and kids.
Now this one is being done locally here. Wakati wataanza kufanya movement, they will need financial backup. Now someone else from somewhere must come in. Because now when it comes to finance, the whole program is proper. Kwa sababu hawataweza kuweza, leo inachezewa hapa. Maybe next time itakuwa inacheza kuchezewa Dandora, Embakasi au mahali pengine, ama itaenda Nakuru. Who will take this young talent to Nakuru?
Sometimes we get cash from our own pockets and buy uniform for the kids. Before the end of the year, you have something. But God is always gracious. He brings men and women who can help us in this journey. So we have friends and family members.
Lakini over the years tumeweza kupata sponsorship na tunashukuru sana. Kwanza 2019 tumeweza kupata Kikkoman.
It's Japanese company producing that soy sauce. Kikkoman is the number one soy sauce company in the world. It's established that in 1917, 100 years ago. And then this is the first branch in Africa. Yeah, so we want to penetrate, introduce these nice seasonings to the market.
So 7th edition tournament sponsored by Kikkoman. Tumekuwa ni tofauti kushinda hizi tournament zingine juu mpaka iko na dish na nini.
We are very happy for the sponsors taking this initiative to this level. This is our first initiative to have such t-shirts and such good food, and we are very much happy today. Yeah, thank you.
We are here to support Mainstream Academy, feeding the little kids with food. And we're really excited and very happy, very humbled again to partner with such big organizations.
Kikkoman ni soy sauce kutoka Japan na wameweza kuingia kwa market ya Kenya.
Na waliweza kutusponsor kila kitu, waliweza kusponsor activities zote ambazo zimekuwa zikiendelea kwa hii tournament.
Kawangware community is grateful for this year's organizers and sponsorship.
This event, I can see it's a big success. The kids are very happy. Everybody has eaten something, and I'm really happy to see what is happening around here.
Kikkoman, it's a sauce that has been in Japan for 100 years. But now they are venturing into Africa, so they're very fresh. They're trying to spread their wings. We've been very humble and grateful for Kikkoman. They've come on board, they have accepted our request. So they are sponsoring the tournaments for 2 days. And we hope apart from finishing today, we are going to do more activities with Kikkoman itself.
Tuko na health talks. Health talks zinaongea kuhusu mambo ya health ambayo ni ya boys, na pia inaongea kuhusu mambo ya life skills. Pia zaidi inaongea kuhusu mambo ya peace na mambo ya education.
Ukitumia dawa inaharibu mwili yote totally, na ikiingia kwa ubongo hata kusoma hutaweza kusoma. Unaona, ulikuwa unafanya vizuri shule, lakini utakuanga namba last ama unaanguka kabisa, si ndio? Mpaka wengine hata kwa plots kama saa hii tuko nyumbani, jua ni nani mnatembea na yeye, mkuwe marafiki na wale mnacheza na wao, halafu baadaye unaingia kwa nyumba. Wacheni kushikana vijana, mnaenda sijui kutembea wapi.
Tumefurahia sana hiyo tournament. Kwa ajili hiyo ndio mara yetu ya kwanza. Tunashukuru sana Mr. Chris Karanja, Coach Kadiri kutualika kwa hiyo tournament, lakini tumefurahia sana, tumeshukuru sana. Tena tuna expect atualike more. Aston Roma Sports Academy kuingia Kikkoman Cup hatukulipishwa chochote. Yeah, hatukulipishwa chochote. Tukashukuru, tukapewa under 9 category, tukakuja tukaparticipate, hata tumeshukuru sana. Ile experience tuko nayo, tumependa Kikkoman Cup. Chakula imekuwa poa sana, tena tumefurahia, imekuwa actually among the best kabisa.
Ile budget tumeweza kupatiwa na Kikkoman imeweza kusaidia kuwa na trophies, kuwa na medals, kuwa na balls ambazo ni za best players. So tunaweza omba tukaweza kupata watu wanaweza tupatia vitu kama uniforms za tournament, at least medals enough. Tukaweza kupata pia tuseme boots, vitu kama boots zinaweza saidia sana design. Hao watu unapata wana talent sana, na ile kitu unaweza motivate nayo zaidi. Sema ukaweza kumpatia boots huyo mtu, unajua at least for a year umemcover mambo ya viatu. Juu unakuta pia uwanja zetu ziko mbaya. Pia tukiweza kupata hata kama ni uniforms ambazo zinaweza sponsors wanaweza pata kila team uniform, inaweza kuwa motivational sana. Juu unakuta kwa wengine wanacheza na bibs, kuna team zimekuwa zina uniform, si wenyewe tunawasaidia na bibs. So sisi tunaweza omba at least tukaweza kupata vitu kama hizo, alafu pia tukapata awards kama equipment za teams. Hatutaki cash awards za kupea hizi youth teams. Tukaweza kupata equipment, sema wapatie cones, balls, bibs, uniform, boots, inaweza saidia sana. At least wale top 2 wanaweza pewa boots, wale wengine wanaweza pewa pia kitu wanaweza rudi nayo kwa mtaa ili wazidi kutengeneza talent na itakuwa zaidi. Pia tumeweza kuwa tukihold tournament ya 2 days na tuna challenge sana ya teams. So tunaweza omba kama tunaweza pata vile tunaweza hold tournament ya a week. A week ambayo hao watu wamesoma mambo ya health, wamesoma mambo ya life skills, wamecheza tournament, wamefanya mambo ya community work. Tunaweza kuwa na impact kubwa sana. Juu sasa tume only host 16 teams. Kuta kuna timu zingine mingi sana zinatuomba nafasi lakini hatuwezi zi accommodate.
Okay, what I would like us to improve is just to the number of teams to participate. So like right now we have 4 teams per categories. We'd like to have at least 8 teams per categories. Then we can play for 4-6 days so that we have a good competition.
We can do more in terms of Sponsorship so that we can also make this event bigger. We can add more sponsors because it's all about kids, and these kids also needs sports shoes, they need socks, they need bibs, they need shirts to wear, they need balls. So we can say that let's hope that more people can come in so that we can make it even bigger and better.
First of all, I would thank the organizers of this tournament ama this bonanza, kwa sababu hii ni dalili nzuri sana kwa watoto wetu, sababu without these youths here, it means in the next few years we will not be having a football team or a national team in this country.
I would like to say thank you to Kikkoman for this good initiative. They continue helping the community as we continue using the product. The product is a new thing and the communities are enjoying it. They continue using it and invite more teams next year in the 8th edition if possible, so that everyone can learn and make it more visible, at least to see what they are doing to my community. Thank you very much.
Kwa hivyo hata wewe kazi yenye unafanya kuja kucover is a sign of passion, because there are things we don't do for money. It's just passion. You waste your money, you waste your energy, you waste almost everything. Unakuja kuwa hapa, it's not a normal thing. Hii na kushukuru pia wewe mwenyewe, ile jukumu unachukua kuja kutaka kujua what is really going on. Hiyo ni kitu ya maana sana. It's about passion.